Karibu sana tuweze kuangalia kilichochapishwa kwenye magazeti ya leo. Mwananchi la leo inaandika mwendo ni ule ule, mwendo ni ule ule na hotuba ya Rais Samia imegusa mengi sana, na yeye mwenyewe amesema mwendo ni ule ule. Sasa ukijaribu kuangalia kuna kama mfanano fulani hivi ambao utakuja kuona hapo baadaye kwenye magazeti ya leo. Lakini taarifa nyingine ambazo zimeandikwa kuachana na hii ya hotuba pamoja na ripoti ya CAG endelea kufyeka vigogo wa halmashauri nchini kila kukicha. Umeona, alafu kuna utambuzi wa askari waliomshambulia mwandishi wa Mwananchi kule Zanzibar umeanza. Wameanza kutambuliwa wale wa askari ambao walimshambulia mwandishi wa habari. Askofu Niwemugizi anasema miongozo imara lazima ianze na katiba. Mkama alivyoondoka na vua gamba CCM. Hapo taarifa ya hotuba ya Rais Samia kuna suala la watumishi kwenye kuangalia kupanda vyeo na kuongeza mishahara, lakini ATCL kupunguza mzigo wa madeni, kulipunguzia shirika mzigo wa madeni. Na kwenye maji amesema, amerudia kile kile alichosema juzi hapo kwamba bana kinizingua tazingua, Mama hataki utani kabisa kwenye maji.
Tutazinguana. Swala la maji imeonekana ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo ameviwekea msisitizo hasa na akasema atafanya mabadiliko.
Kabisa kabisa. Haya, tuhame hapo sasa.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine leo likiwa ni Nipashe. Sasa Mwananchi imeandika mwendo ni ule ule kama habari yake kuu, na Nipashe nayo imeandika mwendo ule ule, na hii ni kuhusiana na hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan jana pale bungeni. Nasema amehutubia bunge kwa dakika 92 na amesisitiza kuwa anaweza na anajiamini. Kwa undani zaidi unapata huko, lakini yapo baadhi ya mambo muhimu ambayo Nipashe pia imegusia ikiwemo ile ya mishahara ya juu, madaraja kupanda na kukutana na vyama vya siasa, bunge ruksa kulikosoa serikali, mambo ya kukuza usawa wa kijinsia na mengine mengi pia utayakuta hapo. Na hata katika hoja mezani pia tutagusia baadhi ya masuala ambayo Rais Samia Suluhu Hassan pia ameyazungumzia. Nipashe pia inaandika kuhusiana na serikali kutangaza ajira mpya 44,000 na upandishaji, pamoja nayo ni madereva Dangote sasa warejea kazini, maslahi kuboreshwa. Ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa Nipashe.
Vijana nilikuwa nafuatilia hotuba mwanzo mpaka mwisho na nimefurahi sana kusikia hapo kwamba jamani, bunge kosoeni serikali. Hivi mtu akikuomba naomba unikosoe wewe unaelewa nini?
Unaelewa kwamba ukiona kitu ambacho hakiko sawa ni ruksa kuniambia ama kujenga hoja ya kuniambia ili tuweze kurekebisha, kwa sababu lengo sio kubomoa, lengo ni kujenga na kuleta maendeleo.
Mimi jinsi nilivyoelewa maanake ni kwamba ulikuwa ukosoi, ndio maana anabidi akuombe, jamani nikosoe. Naomba chonde chonde.
Ulikuwa ufanye hivyo. Sawa.
Chonde chonde, naomba nikosoe. Na mimi nakuomba nikosoe.
Haya, basi bila shaka huo wito utasikika.
Haya bwana, tuangalie kwingine. Baada ya Nipashe ni Uhuru, Rais Samia awaonya mafisadi. Amesema serikali yake haitafumbia macho walioanza kujitokeza, walioanza kukunjua makucha yale.
Wale ambao waliona kama kwa sababu mnasema sasa mama mpole au
kwamba bana wakafikiri sasa hili linakuwa ni shamba la bibi. Unajua shamba la bibi watu wanavamia tu, kama kuna miwa wanachukua, kama kuna mapera wanaondoka nayo, kama kuna machungwa basi wanachukua, wanajichukulia kama wanavyotaka, kwa sababu wanajua hakuna mtu wa kuwaambia wewe acha au wa kuwakimbiza.
Sasa amesema serikali yake haitafumbia macho walioanza kujitokeza.
Bwana. Kwa hiyo kwamba
kama umeanza komee hapo na
mwendo ni ule ule. Sasa kuna ajira mpya ambazo zimemwagwa au ajira kumwagwa kwenye sekta ya elimu, afya na polisi. Ni vitu ambavyo watu wengi sana wanapenda kuvisikia, hasa wale vijana ambao wako mtaani bila kuwa na kazi ya kufanya, ambao pia wamesomea katika hayo maeneo. Wadau wamejipanga kuongeza thamani mchele wa Tanzania. Kennedy ana mchele wake anautoa kule Mbeya. Sasa sijui anauza shilingi ngapi, lakini Wadau wanataka kuongeza thamani. Shilingi bilioni 2 zatumika kupeleka umeme kule Bukoba vijijini na mambo kama hayo. Kwa kila sehemu pameguswa jana na baadaye tutakuwa na mjadala hapo kuweza kujadili kimoja baada ya kingine. Baada ya Uhuru ambalo tumetazama, lakini tumeambiwa mwendo ni ule ule. Unajua kuna nyendo za aina tofauti tofauti.
Mwendo ule ule, mwendo ni ule ule.
Mwendo ni ule ule. Kuna mwendo wa kanyaga twende, kuna mwendo wa chapa lapa, kuna mwendo wa kasi.
Kwa hivyo bado unaendelea.
Umeona bana. Kwa hiyo hapo mwendo ni ule ule. Kama ulikuwa ni mwendo wa kasi basi ni ule ule. Ulimuona waziri mkuu wakati anatoka bungeni jana?
Nilimwona wakati anatoka na ule mwendo ambao alikuwa anatembea.
Kwa hiyo mwendo ni ule ule sasa.
Uhuru inaandika hivyo leo katika chapa za leo. Tumepitia pia Mwananchi pamoja na Nipashe, na basi tukwamie hapo kwa sasa.
Naam.
Ama tumalizie na Habari Leo.
Haya, umeona sasa mwendo ni ule ule. Rais Samia atoa hofu wanaodhani nchi inarudi nyuma, asema hata wavumilia wazembe, wabadhirifu na wala rushwa, kicheko watumishi wa umma ATCL, wahandisi wa maji pressure, Kizingua.
Pressure.
Alafu kama ukiona kwamba unashindwa basi tunakuja kuweka
usaidizi hapo.
Tunakuja kuweka nguvu mpya pale.
Ipo pia ya Rais Samia kukutana na viongozi wa siasa na pia zipo nukuu kadhaa hapo ambazo alipata kuzisema jana. Ipo vitu vingi pia ambavyo amevisema vimenukuliwa katika maeneo mbalimbali huko katika mitandao ya kijamii, tutaona pia baadaye na maeneo mengine mengi.
Inakuwa nzuri sana hasa kwenye kuunganisha taifa. Na amesema kitu cha kwanza anachoanza nacho ni zile tunu za taifa, umoja, amani na mshikamano. Sasa kwenye mshikamano lazima kuwe na ile kuunganisha taifa, lakini mwendo ni ule ule.
Tunahitimisha hivyo tukimalizia na Habari Leo katika kupitia magazeti mbalimbali, tupate kuangalia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.